Kijana, unajua kwa nini nimekuita hapa ili tuweze kuzungumza? Kwa sababu nataka lile tukio liweze kufanyika. Nataka yule Michael aweze kupoteza maisha yake, na pia nataka kale kasichana nako pia ukiondoe katika hii dunia. Sikiliza nikwambie master, umenisikia vizuri? Sitaki uache alama yoyote ambayo itakayofanya wakushtukie wewe ni nani. Nataka uwaondoe katika hii dunia bila wao kujua ni kitu gani ambacho kimetokea. Unanisikia vizuri? Na sidhani kama hicho kitakuwa ni kitu kigumu kwa upande wako. Ni kitu tu cha taa na habari zote zimeondoka. Master, nakuamini, na ndio maana nimekuweka ukawa kama mshirika wangu. Sikuweza kumweka mtu mwingine, nimekuweka wewe kwa sababu naamini kwamba hii kazi unaiweza vizuri. Kwa hiyo tafadhali usiniangushe hata mara moja. Nenda kapambane kama nilivyokutuma, kapambane. Yaani bosi, usijali, kule tayari nimeshawaweka mateka, wamekaa pale wanasali tu sala zao za mwisho. Nilikuwa nasubiri yani taarifa tu kutoka kwenu na niweze kumaliza. Sasa sikiliza nikwambie bosi, lakini kumbuka hujanimalizia ile pesa yangu. Nikimaliza mchezo inabidi unipe ile pesa yangu, kwa sababu ndo kitu pekee ambacho nategemea. Na bosi, unanijua vizuri, hali ya maisha sasa hivi imepanda. Master, sina kitu chochote bosi, nahangaika mtaani, sina hela yoyote, wala hakuna mtu yoyote hata ananiambia master, habari ya kwako. Unajua bosi Fred, wewe ndo unaniweka mjini. Kwa hiyo mimi hilo zoezi naenda kulitekeleza leo na wala hata sio kesho. Michael na kale kademu kake kameondoka, na najua kabisa hiyo itakuwa limeisha, na sidhani kama kuna kitu kingine ama kuna maagizo mengine. Eti boss, kuna maagizo mengine kabla sijaenda kutekeleza kitu ambacho natakiwa kutekeleza? Ha? Na kusisitizia master, ufanye kazi yako kwa usafi kabisa. Nasisitiza hivyo kwa sababu utakapokamatwa wewe, tambua na mimi nimekamatwa, kwa sababu hawawezi wakakubinya ukaacha kutaja Fred. Najua hilo kabisa. Kwa hiyo kuwa makini na kila kitu ambacho unaenda kukifanya, safisha njia zako vizuri na hakikisha hakuna mtu atakaye kuona. Unajua huyo Michael akishatoka katika barabara yetu, hata hizo pesa zitakuwa ni nyingi. Huyu ni mpelelezi mmoja tu, lakini amekuwa ni tatizo katika miaka yote. Unajua hao wengine wanaingilika kirahisi, lakini yule jamaa amekuwa akitufuatilia na akitaka kukomesha biashara zetu. Tutaishije hapa mjini? Pesa zitakuwa nyingi na itakuwa ni rahisi hata kwako wewe master kuweza kupata, na utapata kazi nyingi zaidi. Ninachokiongea Fred ni kwamba nakimaanisha, na sitarajii kabisa ukafanye kitu ambacho ni ndivyo sivyo. Najua vijana wa sasa mna miemko, lakini tuliza hiyo bosi, niamini mimi hata mara moja. Master, sina hayo mambo bwana. Mimi niko gado, niko kamili kamili gado. Yaani nikikwambia kwamba wale watu sasa hivi hawatakuwepo kwenye ramani ya dunia, ni kweli. Utasikia tu watu wanawatafuta na matanga na mazishi na nini. Master ameshateketeza yake. Kwa hiyo bosi wangu, wewe andaa changu mkwanja ndo kitu cha maana. Huku mimi nimemaliza mchezo na wewe unamaliza mchezo. Akaunti namba bosi wangu naijua. Master na vijana wangu tunakwenda kutekeleza tukio. Sasa mi naona kuanzia hapa mimi nitoke sasa, niondoke nikafanye mambo yangu, na nadhani baada ya hapo utajua ni mahali gani pa kunipata. Kaa na simu yako, nikimaliza tu tukio nitakupa taarifa kwamba tayari nimeshawamaliza na hawatakuwepo katika huu uso wa dunia. Haya mkuu, mimi natoka. Uwe na siku njema na wakati mwema. Subiri kupokea taarifa nzuri na ya kupendeza.
Aise, unajua sijajua kwa nini umekuja nyumbani kwangu, kwa sababu nilikuwa sikutarajii. Ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa Michael? Na kama unavyojua mimi ni rafiki wa Jerison, na wewe na Jerison ni mahasimu wawili. Sasa sijui ni nini ambacho kimekuleta hapa. Ha? Kama ni lile swala lako la kuuza madawa, nilishakwambia bwana, Jerison sio muuza madawa, na nilimuuliza, alikataa kabisa na akasema hajawahi kuhusika na hiyo biashara. Sijui wewe Michael hivyo vitu unavipata wapi? Tafadhali naomba usimwingize rafiki yangu katika matatizo ambayo hayuko nayo kabisa, Michael. Na mimi hata ukinichunguza sina ninachokijua, kwa sababu unajua mimi nina kazi zangu na ninahangaika na mambo yangu, na wewe pia una kazi zako unaenda na mambo yako. Sasa unapokuwa unamwekea mtu tuhuma ambazo hayuko nazo, ni tatizo sasa, ni tatizo tena, ni tatizo kubwa sana. Unamwingiza katika matatizo ambayo sijui yani itakuwaje, sijui kabisa yani.
Unajua Bruno, hebu tulia kidogo. Kuna jambo ambalo nimekuja kukuuliza. Unajua
Nimempigia Jerison, yule msichana ambaye anakaa pale nyumbani, ambaye Jerison amekuwa akimtongoza hapa na pale, Whitney, haonekani nyumbani. Unajua mimi Whitney ni mwanamke ambaye nampenda sana, na ndio ugomvi wetu mkubwa mimi na Jerison, lakini sisi ni wanaume, huwa hatukai na vinyongo. Kama Jerison amefanikiwa kumpata Whitney, mimi kiroho safi kabisa, sioni haja ya mimi kuanza kubishana kwa sababu ya kitu ambacho hakiwezekani. Hicho nataka uelewe hivyo. Lakini pia yule msichana haonekani na tumemtafuta kweli kweli, lakini bado hata simu yake tukipiga ipokelewi. Naomba umpigie Jerison umuulize kama yuko na Whitney. Hicho ndo nilichojia hapa. Michael, Jerison na Whitney ni watu wazima, wanaweza wakaamua mambo yao vile wanavyotaka. Kwa nini mimi nimpigie Jerison? Michael, unaona unavyoniingiza katika matatizo eh? Umeshampigia yule mwanamke, amezima simu. Ina maana hataki maongezi na mtu mwingine yoyote. Aliyeko naye ni mtu wa muhimu. Labda kuna kitu gani ambacho wewe unachokifuatilia kwa yule mwanamke? Ina maana kama angekuwa anakupenda, angekuwa karibu na wewe. Bruno, hauelewi. Unajua yule mwanamke alikuwa anaondoka na kurudi nyumbani kwao ha? Lakini amekata tiketi ya ndege na alipanga kuondoka jioni hii. Imebaki robo saa tu ndege iondoke, na hivi tunavyozungumza yawezekana hata tayari imekwisha ondoka, hatujui. Ndio maana namtafuta yule mwanamke, kwa sababu yule mwanamke kama alikuwa hataki kuondoka, kwa nini alikata ndege? Kwa nini alipaki mabegi yake? Kwa nini alisema mimi ni ende nimpelekee mabegi yake? Ina maana hapa kuna tatizo, na ndiyo maana niko hapa. Nadhani sasa umenielewa. Ha? Unasema kweli? Ha?
Ah, madam, bosi ameenda wapi? Mbona umekuja mwenyewe alafu bosi hayuko hapa? Ama amekuagizia ututue chochote? Kwa sababu mifuko imekauka, imekauka madam. Yaani bosi ungekuta ametupa hata 1,000 2,000 hapa, vitumbo vimeshajaa bwe kwa ubweche.
Babilu, naonekana kama kituko kwako? Naonekana ni kama mtu ambaye amekuja kufanya maigizo eh? Nimekuja kuonana na Jerison, sijaja kuonana na wewe. Na ndevu zako utasema fagio la kufagilia chooni. Hebu nipishe bwana. Kila wakati ninapokuja hapa unajitahidi, unaniongelesha, unanizuia, una nini? Ndivyo bosi wako alivyokutuma. Hajakwambia kwamba mimi ni nani? Mimi ni mwanamke wake. Unanisikia vizuri wewe, mwenye ndevu kama fagio la chooni? Halafu wakati mwingine nitakupiga mpaka ushike adabu. Mwangalie kwanza kichwa chake, utasema kinu cha kutwangia vitu. Ukoje wewe? Unapenda tu kuingilia mambo ya watu, huwezi kukaa pembeni hata mara moja. Yaani kila mtu lazima umwingilie tu, eti ama unataka kuwa na bosi wako wewe eh? Manake sikuelewi kama unavyomlinda, unamlinda kila wakati, unamlinda, unamlinda mpaka unalinda na mahusiano yake. We nani bwana?
Ah, mama, umenikosea heshima ujue. Yaani mimi niwe na bosi tena? Mama, mie mwanaume tena rijali, nakwambia tena. Nakwambia mama, usiseme tena hivyo. Wajua Babilu vizuri mie. Yaani mama wewe wataka nchanganya. Wanchanganya sana wewe. Usirejee hiyo kauli, usirejelee hiyo kauli. Wala mie sitaki kuisikia hata mara moja. Unanisikia vyema? Eh? Sasa nikwambie, kama umekuja kunisanifu, bosi hayupo, unaweza ukaingia mpaka kwenye masufuria, mpaka kwenye vikombe, vijiko ukitaka. Eh? Bosi hayupo, na bosi ashasema kama hayupo mtu asiingie katika nyumba yake, haamini mtu. Umesikia weye mama? Nadhani nishakupa nilichotaka kukwambia. Sasa we nenda kakae mlangoni msubirie bosi. Bye.
Ehe, mwanamke kisirani, unaenda wapi? Nyumba ipi? Si nimeshakwambia sitaki kukuona nyumbani kwangu. Kitu gani usichokijua? Yaani wewe mpaka nikate hivyo vigulu vyako ndo utaacha kuja hapa. Unakuja unagonga milango ya watu wengine, watu wengine ni wanga sana. Unachogonga milango ya watu kitu gani? Unataka nini katika mlango wangu? Unataka kuanga, unataka kupaa na jamaa zako au ndugu zako? Eti sikiliza nikwambie, we mwanamke kisirani, mwenye kichwa utasema vile sufuria la kupikia ubwabwa msibani.
Wacha nikwambie, sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu. Unasikia? Daniel Semkiwa, nimeshasema sitaki kukuona hata mara moja. Na hako kamimba ambacho unasema kwamba uko nacho cha kwangu, nimeshakwambia niekee mimi mwenyewe, nitakibeba kama kweli cha kwangu. Lakini kama uko na hako katumbo kako kama mrija wa juisi, sitaki kukuona hapa. Peleka kwa mama yako, nimeshakwambia. Mwambie hiyo ni zawadi yake, sikukuu zote zinazokuja nimempatia. Umesikia wewe?
Daniel, unawezaje kuniambia mimi hivyo? Daniel, unajua huyu mtoto sikumtengeneza peke yangu. Tumeshirikiana. Hata hela ya matunzo yenyewe uleti. Yaani mimi nalea mimba peke yangu, wakati wewe umekaa huko unafurahia tu. Daniel, kumbuka kama ulikuwa unipendi kabisa, usingekuwa na mimi na usingenipatia ujauzito, kwa sababu huyu mtoto ametungwa na mimi na wewe. Ungekaa mbali na mimi. Kwa nini ulikuwa na mimi? Kwa nini ulikaa karibu na mimi? Kwa nini ulilala na mimi basi? Najiuliza tu hayo maswali. Daniel, mimi hakuna mahali ninapoenda. Sikuja kwa mamangu nikiwa na ujauzito. Mamangu kwanza amenifukuza. Sina mahali pa kukaa na ndio maana nimeamua kuja hapa. Nadhani umenielewa vizuri. Kwa hiyo wewe ndo baba mtoto na utalea mtoto wako.
Unasema nini wewe mwenye mdomo utasema ule mtego wa kukuzia nyuki? Una kichaa nini wewe? Mwenda wazimu eh? Una akili timamu? Alikufukuza uende wapi? Alisikia hapa mimi nalia mayatima ama watoto ambao waliopoteza njia. Sasa sikiliza nikwambie, huyo mamako hakutakii mema, nitakupasua makofi. Hebu fanya uondoke bwana, jikatae, ondoka kurumbembe wewe. Na nikwambie tu, unafikiri wewe ni mwanamke ambaye mimi ningeweza kuwa na wewe? Ni mrahisi rahisi tu, nimeukota huko, basi kikaja kikaanza kuniangukia, sasa hivi kinalia, sijui kina kichefuchefu. Ha? Hivyo una akili timamu kweli? We, usinipotezee muda wangu kabisa. Nikienda huku ndani, nikirudi, nisikukute hapo na hilo pua lako pana, utasema kisigino kilichotembea mwendo mrefu. Ha? Imewezekanaje tena jamani? Nyinyi wawili imekuwaje? Ah, master, yameshanikuta maneno mabaya. Ah, mimi nilijua hapa niko na Michael na hiki kimwanamke chake. Sasa na wewe umetokea wapi hapo? Ushaniharibia, yani umeniharibia wewe. Nakujua we jamaa. Nani ambaye amekutuma? Master, nani ambaye amekutuma? Ni lazima uniambie ni nani ambaye amekutuma. La sivyo, nakwambia nikitoka hapa nitawafunga nyinyi nyote.